Mme wangu, mme wangu,
Wasemaje na wewe tena? Si nilikuwa humu humu ndani sasa hivi.
samahani mme wangu, ilikuwa kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani hicho?
Nataka nikuombe ruhusa.
Haya, ruhusa ya nini hiyo tena?
Nataka niende nikamuone kaka hapo mara moja.
Aha. Kumbe wataka uende kwa kaka yako tu.
Ndiyo.
Hii simu haina chaji leo ndani?
Inayo.
Salio haina?
Haina dakika.
Haina? Basi mie nitakutilia dakika za wiki nzima uzungumze na kaka yako shibayo.
Sasa mme wangu, hiyo haitoshi. Kila siku unaniwekea dakika, naongea nao, lakini tokea ulivyonioa sasa ni mwaka mmoja na nusu, hujawahi hata siku moja kunipa ruhusa ya kwenda kumuona mama, kumuona baba, hata huyu kaka yangu alipo hapo karibu, basi hata kunipa ruhusa mme wangu hutaki.
Sasa mke wangu, wenzio wana miaka 10. Halafu wewe ulipolewa huimbiwa nyimbo wewe?
Nyimbo gani?
Aiya kuolewa, tarudi nyumbani kutembea.
Kwaheri baba na mama, kuonana majaliwa.
Sasa hiyo ni kwamba ukishaolewa ubaki humu humu ndani, hakuna ruhusa kwenda popote.
Wewe ni wivu au kitu gani unachonionyesha mimi?
Tena sasa usinivuruge. Nakwambia vipi, huu mlango ufunge. Na akija mgeni hapa umuulize kwanza wewe unani ndio ufungule mlango. Asije kuja mtu akapita tu humo, twaja gombana. Usinitafute. Tena usinitafute. Menda huko kwanza.
Nani?
Hey. Hebu fungua fungua. Halafu uje huko. Haya sasa mke wangu. Nataka uniambie vizuri hapa hasa leo tumpata mgeni gani hapa?
Lakini hutaki umwa wewe. Hapa yuja mgeni.
Ah, usinitanie. Usinitanie leo usitake fanya tukagombana hapa ikawa balaa. Hizi alama za viatu ni za nani?
Hizo si alama za viatu vyako mwenyewe.
Ah ah. Hebu subiri kwanza.
God have mercy upon us.
Mme wangu.
Twende ndani mke wangu.
Ah ah.
Eh?
Tusiende ndani kwanza. Mme wangu, mimi nishajua ulichonacho wewe. Una wivu.
Ni kweli mke wangu. Kama huna wivu mkeo humpendi. Na wivu ni sunna. Na halafu kama wivu huna hasa basi wengi peponi.
Ni kweli mme wangu, lakini wivu una kiasi chake. Lakini sio hivyo ulivyo wewe mme wangu. Umezidi.
Haya sawa, twende.
Wastara mdogo wangu,
Abe kaka.
ni muda mrefu sasa huu. Unafika hata mwaka na nusu, yaani hata kuja kunitembelea hapo tu hapo, mdogo wangu. Ah, umezidi tena.
Kaka, ni kweli hayo unayosema. Yaani wewe shemeji yako ana wivu kuliko beberu. Yaani vile nitoke nje basi ananifuata nyuma. Ile niende hapa basi ananifuata nyuma. Nyie nichukulieni tu kaka yangu.
Ewa, mtego wangu leo ushanasa, na huyu leo ataniona huyu. Mume we.
Sasa wivu gani huo? Wakati wewe unapaswa uje uone japo wazazi wako, kaka zako, ndugu zako. We hapo hapo hata mi kaka yako, yani hapo nyuma tu kuja kuniona. Huu mtihani sasa.
Ha?
Sikubali. Mume wangu, kila siku nakuambia mambo haya na umefanya nini sasa? Unaona sasa kushauri.
Shemegi, shemegi, nyanyuka shemegi.
Shemegi,
Naam, naam.
wivu mwingine punguza. Hata kama una wivu, fanya wivu kwa kiasi, kwa sababu atakuja tokea mkweo umpige rungu la kichwa halafu ukose mke.
Shemegi yangu basi usifike mbali. Usifike mbali shemegi. Mie kuanzia leo jambo hili halitokezeipo tena. Na nishajifunza hapa kuanzia leo hii. Kwa nakuomba unisamehe. Hapa yamalizie hapa hapa.
Kama utajirekebisha inshallah.
Asante sana.